إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، Muislamu kama anavyojifundisha mambo ya kheri ili aweze kutekeleza kheri kama hiyo, kadhalika ana uwajibu wa kujifundisha shari ili aweze kuwa mbali na shari kama hiyo. Ibadallah, kama vile mja ajifundishe tauhid ili aweze kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, kadhalika ana uwajibu wa kujifundisha ushirikina ili aweze kuwa mbali na ushirikina kama huu. Ibadallah, kama vile mja ajifundisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ili aweze kuzitekeleza sunna kama hii, kadhalika ana uwajibu wa kujifundisha bid'a ambazo alizozuliwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili aweze kujiweka mbali na bid'a kama hizi. فعن حذيفة رضي الله عنه قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. Hudhaifa radhiyallahu anhu atusimulia akisema, walikuwa watu wakimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana mambo ya khairi, na Hudhaifa radhiyallahu anhu alikuwa akimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na mambo ya shari, kwa kuogopea shari kama hizi akampata. Ibadallah, kwa hivyo Muislamu asitoshelezeke na tauhid peke yake. Akishaisoma tauhid ana uwajibu wa kusoma ushirikina, ibadallah, kwa sababu akisoma tauhid peke yake kuna sababu kubwa sana kaingia katika ushirikina hali ya kuwa hajijui. Ibadallah, kama yaqulu ash-sha'ir: araftu ash-sharra la lish-sharr lakin litawaqih wa man lam ya'rif ash-sharra min al-khair yaqa' fihi. Mshairi asema, nimeitambua shari sio kwa ajili ya kuifanya shari kama hiyo, bali ni kwa ajili ya kujikinga na shari kama hiyo. Waman lam ya'rif ash-sharra min al-khair yaqa' fihi, na yule mtu ambaye hajui shari kutokamana na mambo ya khairi ni rahisi sana kutumbukia katika hiyo shari. Ibadallah, kaifa la yakhafu al-insan min al-wuqu'i fi ash-shirk وقد خاف إبراهيم عليه السلام حين قال: رب اجعل هذا البلد آمنا wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Vipi Muislamu asijiogopee nafsi yake katika jambo la kuingia katika ushirikina? Hakika jambo kama hili alijiogopea Ibrahim alayhi salam pindi aliposema, Rabbi ij'al hadha albalada amina, Wajnubni wa bani an na'budu al-asnam, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ujalie huu mji ni wenye amani na uniepushe mimi na watoto wangu katika jambo la kuabudu masanamu. Rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika masanamu kama hawa wamepoteza wingi katika watu. Ibadallah, Ibrahim alayhi salam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na ikhlas aliyokuwa nayo, lakini alijiogopea nafsi yake katika jambo la ushirikina, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumweka mbali na jambo kama hili. Pamoja na kwamba yeye ndo alichukua shoka akaenda akavunja masanamu kwa mkono wake, lakini hakujiaminisha nafsi yake. Ibadallah, ahsan ma qila fi ta'rif ash-shirk kama arafaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ta'rif ya shirk ni kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: أي الذنب أعظم عند الله؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni dhambi gani iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sahaba kama huyu alikuwa na hirs kujua ni dhambi gani ambayo ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili aifanye dhambi kama hiyo, kwa ajili ya aweze kujiweka mbali na dhambi kama hii. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu na kumwambia, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika na hali ya kuwa amekuumba. Ibadallah, ni wangapi katika Waislamu sahihi wanamjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika katika ibada zingine, ibada ya dua, bali amombe nao Allah subhanahu wa ta'ala, yuenda yumpelekea ibada kama hii maiti. Ibadallah, i'lamu rahimakumullah anna ash-shirka min akbar al-kaba'ir, kwamba jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ala unabbiukum bi akbar al-kaba'ir? Qulna bala ya rasul Allah. Qala al-ishraku billah wa uququ al-walidain. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, awauliza masahaba sali na kuwajulisha, je, nisiwajulishe katika dhambi iliyokuwa kubwa zaidi? Masahaba wakawa na pupa na kujua. Qulna bala ya rasul Allah. Qala al-ishraku billah wa uququ al-walidain, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaasi wazazi wawili. Kwa hivyo, enyi washirikina, tambueni shirki mnaofanya ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid wa huwa ifradu Allah bil ibada, wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk wa huwa da'watu ghayrihi ma'ahu. Ibadallah, jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha katika Quran ni jambo la tauhid, nayo hii tauhid ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, na jambo kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza katika Quran ni jambo la ushirikina. Ibadallah, yaqulu Allah jalla wa ala, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, usimjalie Allah subhanahu wa ta'ala mshirika hali ya kuwa mnajua. Na lau utazingatia da'wa mitume alayhi salatu wassalam, kuanzia Nuh alayhi salam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo lao lilikuwa ni moja, ni katika jambo la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na jambo la kuepusha watu kutokana na shirka. Ibadallah, yaqulu Allah jalla wa ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, hakika tumetumiliza katika kila umma mtume kwa ajili wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na wajiepushe kwa kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd.
Katika khutba yetu ya kwanza tulielezea kuhusiana na ushirikina. Khutba yetu ya pili tutaelezea hatari ya ushirikina. Ibadallah, i'lam anna min khuturati ash-shirk annahu yuhbitu al-a'mal. Tambueni Allah subhanahu wa ta'ala warehemu kwamba jambo la ushirikina ukilifanya, Allah subhanahu wa ta'ala yubatilisha amali zako zote. Ibadallah, yaqulu Allah jalla wa ala: walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya awaelezea mitume wote alayhimus salatu wassalam, lau wangemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao, basi Allah subhanahu wa ta'ala angezibatilisha amali zote walizokuwa wakizifanya. Ikiwa hawa ni mitume alayhimus salatu wassalam, pamoja na ikhlas waliokuwa nayo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awaambia na kuambia, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau wangemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao, basi Allah subhanahu wa ta'ala angezibatilisha amali zote walizokuwa wakizifanya. Ibadallah, bali Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine amtahadharisha mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo la ushirikina akimwambia, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Hakika wewe Muhammad tumekupa wahi na wale waliokuwa kabla yako, lau ungenishirikisha mimi, lau ungemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala angezibatilisha amali zote na akawa katika wale waliopata hasara. Ibadallah, wa hadha khairul khalq, ni mbora wa viumbe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amwambia maneno kama haya. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kabila lilokuwa bora ambao ni Makuraish. Makuraish kama hawa walikuwa wakifanya amali njema mbalimbali, walikuwa wakifanya hija, wakitoa sadaqa, wakifanya amali njema mbalimbali. Ibadallah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wao na kuwajulisha kwamba pamoja na hizi amali njema mnaozifanya, lau mtamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atazibatilisha amali zote walizokuwa wakizifanya. Ibadallah, hatari ya pili kwa mshirikina ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Quran kwamba mshirikina ni haramu kwake moto, ni haramu kwake pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na makazi yake itakuwa ni motoni. Ibadallah, yaqulu Allah jalla wa ala: innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema ni haramu kwa mshirikina pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na makazi yake itakuwa ni motoni. Ibadallah, nani katika sisi ambaye hataki pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo ewe mshirikina, utambue na ujue kwamba ushirikina kama huo ukiufanya na ukifa nao, basi Allah subhanahu wa ta'ala amekuharamishia pepo yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, rawa Muslim min hadith Jabir radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. Atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake, na yule ambaye ataikutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi makazi yake itakuwa ni motoni. Ibadallah, moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ibadallah, ni mkali mno.
Allah subhanahu wa ta'ala ameuelezea katika Quran. Ibadallah, katika mifano ambayo watu wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mathalan aldhabhu lighairi Allah, watu kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabhi lissanam au liljin au lilqabr au lilanbiya au liawliyai llahi salihin. Wako baadhi ya watu wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika vichinjo, wanachinjia masanamu au wanachinjia makaburi au wanachinjia manabii alayhim salatu wassalam au wanachinjia watu wema. Tuwaambia washirikina kama hawa, jambo la kumchinjia ni ibada ambayo astahiki kupelekewa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhabh نوع من أنواع العبادة. يقول الله جل وعلا: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Sema ewe Muhammad, hakika sala zangu na vichinjo vangu na uhai wangu na kufa kwangu vote anavyostahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya atuambia kwamba vichinjo hastahiki kupelekewa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min as-sunnah la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala memlani yule anayemchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala: الذبح للمعبود غاية الذل والخضوع له، ولهذا لم يجز الذبح لغير الله. Kumchinjia anayeabudiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala ni upeo wa kujidhalilisha na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili ya hilo hastahiki kupelekewa vichinjwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, akhiran tuwaambia washirikina, tubu ila Allah ayuha almushrikun, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala enyi washirikina. Hakika tuko katika zama ambazo mauti huja ghafla, na pili mauti akikupata hali ya kuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua kwamba makazi yako ni motoni. Ibadallah, lakini madamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa umri ukaishi na umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi una wakati wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe kwa ule ushirikina uliofanya. Yaqulu Allah jalla wa ala: qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie ewe Muhammad kwa wale waliokufuru wakikomeka, Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe kwa yale mambo yaliyopita. Ibadallah, ibadallah, kabla sijamalizia hii khutba, ikiwa leo ni Ijumaa, tumeingiliwa na mwezi wa Shaaban. Mwezi kama huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha katika jambo la kufunga, bali Mama Aisha radhiallahu anha asimulia na kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mpaka twasema kwamba hatofungua, na alikuwa akifungua mpaka twasema kwamba hatofunga. Ibadallah, mwezi wa Shaaban ni mazoezi ya mwezi wa Ramadhan. Ibadallah, furas kama hii Allah subhanahu wa ta'ala akikupa usiichezee, wallah. Si kila mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwezesha katika kufika mwezi wa Ramadhan. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighana Ramadhan. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.